Ni leader of majority kwa assembly yetu. Asante sana.
Haya, niko na mbunge wetu Bwana KJ. One minute Bwana KJ, salimia watu wa hapa.
Riruta! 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 Leo tumeleta rais hapa kwa shughuli za maendeleo. Na wana Riruta, nataka msikize vizuri. Hii miradi mnaona ikifanyika, hii miradi ni ya serikali. Hivi leo Mheshimiwa Rais amefika Riruta, akawacha wodi zote za Nairobi. Ametuletea soko ambayo itakuwa ni landmark hapa katika Riruta. Na mimi nataka niwaambie hivi wana Riruta, ya kwanza, soko hii, mtu wa kwanza ambaye ataingia kwa hii soko ni mtu ya Riruta. Ya pili, kujenga hii soko itajengwa na mikono ya vijana wa Dagoretti. Mheshimiwa Rais ataenda hapa mbele, atazindua mradi mwingine ambao ni wa Digital Innovation Hub. Sasa wana Dagoretti, nataka mnisikize vizuri. Mimi mashule ninaweza jenga, chakula ya watoto nimeweza kuleta, lakini kuna mambo ambayo tunahitaji kutoka kwa serikali kuu. Wana Dagoretti, mnasema nikae ndani ya serikali ama nitoke? Nikae ndani ya serikali ama nitoke? Kwa hivyo mnasema ni tuta, ni tuta, ni tuta, ni tuta, ni tuta. Namalizia kwa kusema hivi, Mheshimiwa Rais, ukisimama hapa, ngoja kidogo, ngoja nifanye roll call. Mheshimiwa Rais, hapa ukisimama kwa soko hapa, uko na jamii mzima ya Kenya. Hapa kuna wazee wa Kerika wanakuwa karibu na hii soko. Tuko na vijana wa shopping center na car wash pia wako hapa. Tuko na kina mama wa Dagoretti mzima. Tuko pia na wafuasi wa kanisa lako la Revival, Mheshimiwa Rais. Na mpigie Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndio alituanzishia jiwe la msingi la Revival hapa kanisani. Na Mheshimiwa Rais, wana Revival wamekuita uje usome hapo tena. Ya mwisho, niko hapa na Mheshimiwa Eric Kiogora, mjumbe wa Riruta. Wapi kelele?
Haya, Eric, simama hapo juu, sema kitu.
Watu wa Riruta safi! Watu wa Riruta safi! Mnafurahia kuona rais?